Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Chama cha wafanyakazi wa usafirishaji kwa njia ya barabara nchini Tanzania kimesema mgomo ulioandaliwa hapo kesho na madereva wa mabasi ya abiria si halali na hauna baraka za chama hicho. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa chama hicho Abdul Khadir Sharif amesema madereva waliotangaza mgomo huo hapo kesho hawakufuata taratibu zinazostahili, hivyo usumbufu wowote utakaojitokeza kwa abiria, serikali ina wajibu wa kuchukulia hatua za kisheria.
Na hizi sio haki za mwanachama ambaye anaitwa dereva kwenda kufanya mgomo, sijui bomba mbili Ubungo, sijui you should make it officially. That is not officially. Huwezi kuniambia na kwenda pale mimi bomba mbili unatuma message. Na kama kutuma message ni sahihi, unitempt mimi niweze kuingia katika mgomo ule.
Hebu niambie kesho kama tunagoma. Haya, tumemaliza tatizo na nani? Kwa sababu hatujui kwanza tunamgomea nani. Mwajiri wetu yupo. Sisi tunagoma kwa sababu eti mafunzo tumeambiwa tutalipa ada ya shilingi 500,000. Lakini wakati huo huo tunapogoma tunaleta athari kubwa kwa watu wengine.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara kutoka nchi za Afrika Mashariki wameshauriwa kuwa na ushirikiano katika masuala ya utatuzi wa migogoro inayotokana na mikataba ya kibiashara badala ya tatizo kulifikisha mahakamani. Mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ya taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF Dr. Gideon Kaunda amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa kimataifa wenye lengo la kuonyesha uzoefu wa namna nchi nyingine zinavyotekeleza mpango huo kwa lengo la kupunguza msongamano wa kesi za kibiashara.
Si ni mara ya kwanza sasa katika upande wa sekta binafsi kuanzisha chombo kama hiki. Pili, tunataka kujifunza kutoka kwao wenzetu wanafanyaje kule kwao. Tatu, tunataka tushirikiane, tutawahudumia vipi wafanyabiashara wa kanda yetu nzima ya Afrika Mashariki.
Mimi kwa upande wangu ningesema kwamba ni vizuri kama watu wetu wanaoshughulika na mambo kama haya wakaweza kuhudhuria semina kama hizi ili wakaweza kufahamu zaidi nini kinachotakiwa kuzingatiwa.
Lakini hata zamani bila wakati wa colonization, mababu zetu walikuwa wanajua kusolve disputes privately, kuongea na kusikizana. Hata kinyumbani zamani na hata sasa, watu wengi wanaweza kuongea na kusolve problems zao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakala wa vipimo nchini Tanzania WMA wameitaka serikali kubadili sheria ya wakala wa vipimo kwa mtu anayekutwa na makosa ya kuzidisha bidhaa maarufu kama rumbesa, kwa kuwa sheria hiyo kwa sasa imepitwa na wakati. Mwanasheria mkuu wa WMA Bwana Moses Mdunde amesema sheria ya wakala wa vipimo imekuwa ikimpa mtuhumiwa adhabu ndogo ya faini na hivyo kusababisha mtuhumiwa kufanya makosa kwa kujirudia.
Ni kwamba wenzetu wa vijijini au kupitia serikali za halmashauri, wao walikuwa wanatoza ushuru kwa gunia. Kwa hiyo mtu wangekuwa wanatoza ushuru kwa kilo, tatizo hili lingeisha. Kwa hiyo mtu anajaza rumbesa. Sasa ukisema gunia moja ni shilingi 3 mfano, sawa? Kwa yeye anajaza ni gunia ile, lakini angetoza ushuru wake kwa kilo, ingesaidia na kusingekuwa na rumbesa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie maoni kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gouza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV pekee.